Baadhi ya wafanyabiashara walijipata mashakani katika muda wa majuma machache yaliyopita baada ya majengo yao kulengwa kwenye zoezi la ubomoaji lilolenga majengo yaliyojengwa kwenye kingo za mito jijini Nairobi. Lakini hii leo shirika la kimataifa la mawakili ICJ limekosoa zoezi hilo likisema kuwa limeendeshwa kwa ubaguzi bila kuzingatia sheria.
ICJ Kenya imeweza kuona kuwa ubomoaji huu hauzingatii kanuni za sheria. Tumeweza kuona kuwa ubomoaji huu unatekelezwa kwa misingi ya ubaguzi. Sehemu zingine nyumba zabomolewa, sehemu zingine hazijabomolewa.
Our interest is that we must protect both the public properties, riparian land, environmentally safe properties like the Mau Forest Complex, but there should be due process in doing so.
Na mtu mmoja alifariki baada ya kukwama chini ya kontena iliyoanguka barabarani kwenye makutano ya Gitaru na Kikuyu, huku wengine watatu wakiwemo dereva wa lori akijeruhiwa. Lori hilo lililokuwa limebeba kontena hiyo lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo wa kasi na likapoteza mwelekeo na kisha kuanguka. Maelfu ya Waislamu kutoka kote ulimwenguni leo wamekwea mlima Arafat kama sehemu ya ibada ya Hajj. Mahujaji walioko mjini Makkah wanasalia kwenye mlima huo kabla ya kuelekea eneo la Muzdalifa kwa ibada zaidi. Kuhiji ni nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu na ni ibada inayofanywa na wenye uwezo, huku Waislamu hapa nchini na kwingine ulimwenguni wakijumuika kwa ibada ya Eid Hajj kuanzia hapo kesho. Na katika kusherehekea ushindi wa tamasha la muziki lililofanyika mjini Nyeri, kaunti ya Nairobi iliibuka kuwa mshindi kati ya kaunti zote nchini kwenye mashindano hayo yaliyokamilika juma lililopita. Na hii leo walioshinda wametuzwa hapa Nairobi katika kuwapa washiriki motisha baada ya mashindano hayo yaliyojumuisha takribani shule 48 za umma kutoka Nairobi na 72 za kibinafsi. Sau Mwadime, Runinga ya Citizen.